Vijana zetu wa kiume ni sawasawa, tumewazaa sisi baba zenu na mama zenu, mmekuwa wakubwa tukiwa hapo kwa boma. Kijana, hauna ruhusa ya kumpangia sistako. Dadako huna ruhusa ya kumpangia mwanaume mwenye atamuoa. Haujaoa bibi yako, zaa watoto, wasichana wakiwa wakubwa, uwapangie tuone. Hata hao wako watakushinda kupangia. Ati wewe sasa unakaa chini na sababu yule mshikaji anakupatia kitu kidogo, unakuja unamshawishi sistako. Hauna adabu wewe, hauna aibu kabisa wewe kijana wa kiume. Wachana na sistako afanye mipangilio yake ya kuweza kupata mwenzi wake wa ndoa. Mwenye anataka wachana naye ajikarange na mafuta yake. Si wewe umlazimishe, hauna ruhusa kabisa. Wachana na sistako kabisa. Hapo umefanya kuzaliwa tu, sio tumepatiwa privilege ya kuongozea boma. Wewe ni kichwa cha boma yako, siku utaoa ndio utakuwa ndio mwongozo ile boma yako umekuwa. Ndio utakuwa mwongozo wa watoto wako na bibi yako. Dadako ni tofauti. Mume alimpata mapema akamweka mimba, alipomweka mimba akamkimbia. Hivi sasa ameona yule sister ameanza kufanya kazi, amenawiri. Sasa wewe anakutumia wewe, manake anakupatia pesa kidogo kidogo, anakupa pesa hizi, anakupa shilingi 50, 100, wewe unakuja kumshawishi sister yako. Wewe ni kama nani? Sistako na wewe ni vitu viwili tofauti. Nyote mumezaliwa hapo na nyote hapo ni kwenu. Tena huwezi kumfukuza pale. Sheria zinasema hata mtoto wa kike ako na haki ya kumiliki shamba, ako na haki ya kurithi hiyo shamba yenyu iko hapo. Sheria zinasema hivyo. Kwa hivyo usimtolee macho sister kwa sababu unapewa 500 huko, uje umwambie. Hiyo ni kukosa adabu, ni kukosa adabu, maanake pia wewe utataka kuoa na hivyo hivyo hao yatakutokezea. Kwa hivyo heshimu dadako afanye uamuzi wake. Hata sheria zinasema demokrasia iko, kuna right of conscience. Mwanamke anafaa kujiamulia, usimharakishe msichana. Na wewe dada, kama anakuharakisha huyo, anakutishia, hata kama anakuja anapiga mshikaji mwenye unampenda, ati anataka ule anampenda yeye ndio, kwani wewe ndio unaolewa? Enda basi ukaolewe na huyo unaompenda. Huyo unaompenda unamwambia sitaki akaolewe, enda ukaolewe huko. Kuna nchi zinaruhusu pia wanaume kuenda ukaolewe pia na wewe, hata wanaume wanaoana. Usimlazimishe sister yako mshikaji mwenye hamtaki. Usimlazimishe kabisa mtoto wa kiume. Zaa watoto wako uweze ufanye uwaambie wale wasichana wako waolewe, tuone kama utaweza. Hata wako watakushinda mwenyewe. Sistako ni mtu, ni mtoto kama wewe na ako na haki kama zako kwa hiyo boma. Sio ati umtishie tishie ati hapa ni kwetu. Ni kwenu, kwani ulizaliwa wapi na yeye alizaliwa wapi? Shame on you, kijana wa kiume. Wachana na sister yako afanye maamuzi yake. Sio wewe umforce force ati unakaa hapa sijui. Wachana na yeye, anajitafutia na kuna shughuli zake. Wachana na yeye kabisa. Kwanza sister, kama dada, kama anakuforce force hivyo, peleke mbele kwa chief huyo brother yako. Mpeleke huko mbele uone venye atafanya. Sheria zitachukua mkondo wake na atanyamazishwa. Hakuna kitu atakufanya, hata nini atakufanya. Hauwezi kumwamulia sister yako nani atamuoa. Hauwezi na hauwezi. Wachana na sister yako ajichagulie mwenyewe mwenye atamuoa. Washikaji wa sister yako pia wachana nao, sio ati unawapiga, unawafukuza. Wewe unaweza kumuoa sister yako, unaweza kulala na sister yako, unaweza kulala na sister yako. Hao washikaji kazi wanaofanya ni kubwa sana. Tena ukuwe na adabu, mtoto wa kiume. Wachana na sister yako kabisa, ajichagulie mume mwenye atakao muoa.